Msimamo wetu ni kwamba uchaguzi huu umeharibika, umeharibiwa na Chama cha Mapinduzi na vyombo vya dola. Kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa 2024 urudiwe.
Mtafanya nini usiporudiwa?
Kwa sasa huo ndio msimamo wetu, na tunaamini kwa kuungana na vyama makini vya siasa, asasi za kiraia na wapenda demokrasia wote, tutaweza kutengeneza umoja au mchakato ambao utaangalia kitu gani kimetokea na namna gani tuliokoe taifa letu kwa aina hii ya uchaguzi ambayo inanyima mamlaka na haki ya wananchi kuchagua au kuchaguliwa kama viongozi. Swala sio tutafanya nini, swala ni kuona athari za uchaguzi kama hizi kuendelea katika nchi yetu na namna gani sisi kama taifa tunaamua kuendeleza demokrasia yetu ili iwe demokrasia ya kweli na demokrasia inayoakisi matakwa ya wananchi na si vinginevyo. Hatutaki demokrasia ya kupewa, hatutaki demokrasia ambayo ni elekezi, ambao chama kimoja kimekaa na kuamua kwamba huyu tumpe 10, huyu tumpe 12, huyu tumpe 14. Hapana, hiyo sio demokrasia.
Mwingine atasema ACT Wazalendo ni chama bado kichanga. Hongereni, mmejitahidi, mmepata mitaa kadhaa. Kwa nini msitulie mfanye hichi kilichopo kwa hii mitaa mliopo, msubiri tena uchaguzi ujao inshallah, muendelee na mkakati. Kwa nini mnaona hivi hivi mlivyovipata havitoshi?
Sio kwamba havitoshi. Sisi tumejiandaa vya kutosha, tumejenga chama chetu kimekuwa imara, tumetafuta wagombea, tumetafuta wanachama, tumehakikisha Watanzania wanatutambua kwa kazi zetu, tumeshawishi jamii ya wapiga kura kutukubali. Na tulikuwa tuna hakika ya ushindi mkubwa unaotokana na sauti za wananchi na haki ya wananchi kusikilizwa. Kwa hiyo tumekataa hiki kinachoendelea sasa, kwa sababu tumeona ni matokeo ya mlolongo wa kuminya demokrasia na haki za wananchi kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo hayo matokeo yaliyosomwa na waziri husika sio halali yetu, sio kitu cha kujivunia, kwa sababu sicho taswira halisi ya nini wananchi wamefanya. Matokeo na utashi wa wananchi haujaheshimiwa. Kwa hiyo sisi hatupokei na wala hatutaki kuwa sehemu ya kushabikia au kukubaliana na demokrasia namna hii inayofanyika na Chama cha Mapinduzi.
Mnalinganisha vipi matokeo ya uchaguzi huu na ya mwaka 2015 ambao na bila shaka ndio ulikuwa uchaguzi wenu wa kwanza? Mmepiga hatua, mmerudi nyuma, mko pale pale?
Uchaguzi wa kwanza 2014, chama hiki ndio kilipata usajili wake, na tulipata zaidi ya viongozi kutoka vijiji, vitongoji, mitaa, halmashauri za kijiji, wale wanaotokana na mitaa zaidi ya 250 nafikiri. Uchaguzi wa 2019 hatukushiriki kutokana na ukandamizaji uliotokea wakati ule, kuanguliwa kwa wagombea wetu zaidi ya asilimia 99. Kwa hiyo sisi tuliwekeza kwenye kuhakikisha kwamba uchaguzi huu kweli ramani halisi inachorwa ya nini ACT Wazalendo imepanda kwa Tanzania kwa kuwatumikia, kufanya michakato mbalimbali ya kisiasa, kuweka ilani nzuri, kuandaa wagombea vizuri na kuandaa ushawishi. Kwa hiyo tegemeo letu lilikuwa kubwa sana tukiwa na uchaguzi huru, haki na unaoaminika, ambapo haukutokea. Matokeo yake tunapewa namba ambazo sisi tunazikataa na hatuoni kama ni jambo la kujivunia kwamba tuendelee hivi hivi. Hapana, tunaona huu ni uonevu, huu ni uminywaji wa haki, huu ni kushindwa kutambua sauti za wananchi na haki yao kimsingi ya kuchagua viongozi wao.
Ninyi ndio mmeonyesha nia, mmekuwa mkionyesha kutaka kweli kushirikiana, kwa mfano na Chadema, kuna sehemu mmewaachia, mmewapigia kura na vitu kama hivyo. Lakini wao ni kama vile hawana hamu sana ya kushirikiana na nyie. Mtafanyaje ikiwa watasema bwana, sisi hatuwaamini, hatutaki kushirikiana na nyie?
Msimamo wetu sisi ni kufanya kazi na vyama vyote makini ambavyo vinaona umuhimu wa kushirikiana kama wapinzani. Na sisi tulitoa maelekezo kwa viongozi, wanachama Na wagombea, namna ambavyo tutaenenda tukiwa kwenye wakati huu wa uchaguzi. Na kweli maeneo ambapo hakukuwa na mgombea wa ACT Wazalendo, tumeendelea kuwanadi viongozi wa vyama vingine vya siasa, wagombea kutoka vyama vingine vya siasa. Na hii inaonyesha nia yetu thabiti kwamba sio maneno matupu, tunajua umuhimu wa watu wa upinzani kushirikiana, tunajua umuhimu wa kukusanya nguvu zetu ili kuweza kuzidi kwa mbali kura za Chama cha Mapinduzi. Tumeona hiyo katika tafiti na katika analysis mbalimbali kwamba kuna majimbo zaidi ya 40 ambapo ukijumlisha kura za upinzani ni nyingi kuliko kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tumeendelea kulifanyia kazi hivyo kwa vitendo, lakini tunaendelea pia kushawishi vyama vingine makini. Sio lazima hicho chokitaja Chadema, vingine vya makini. Tunaamini katika mazungumzo, katika kuona hali halisi, watakuja mezani ili tuweze kushirikiana.